Habari ndugu wa Tanzania wenzangu, habari za kusikitisha kabisa. Hivi punde imetokea ajali mbaya katika eneo la Sekenke. Katika mlima wa Sekenke gari moja imeanguka. Angalia ajali imetokea sasa hivi, hata hizo tairi kama unavyoangalia hapo kwenye hizo magurudumu yake, tairi bado zinazunguruka. Hiyo gari imeanguka vibaya, hozi imejifunika na inasadikiwa ndani kuna mtu. Watu waliokusanyika hapo ndio wanajitahidi kuokoa. Sidhani kama itawezekana, sababu hali ni mbaya, ajali ni mbaya mno mno. Angalia watu wanavyohangaika kusukuma hapo, wamefunga kamba hiyo hozi ili kuweza kuibinua, lakini uwezekano unakuwa mgumu. Zaidi ya masaa 3 hali inaendelea, na hapo palipo hali ya mtandao ni mbovu, haupatikani, mtandao wa shida haukamati vizuri. Kwa hiyo kwa wale wanaotokea njia ya Singida, basi wajue hapo hakuna njia ya kupita kwa sasa. Gari kama unavyoona, labda hiyo ni gari ndogo tu inaweza kupita maeneo hayo, lakini kama basi au gari kubwa ya aina yoyote hapo haiwezi kupita. Hozi hiyo hapo kama unavyoiona, ajali ilivyotokea, imeanguka kichwa juu miguu juu. Basi hapo njia hakuna kabisa, hatujui dereva uko chini ana hali gani. Hiyo ni ajali mbaya na ya kusikitisha. Hiyo gari imeanguka kama unavyoona hapo, au raia wamekusanyika wanaangalia jinsi gani ya kuweza kuokoa. Gari imejifunika kabisa. Mazingira hayo kama unavyoyaona, kwa wale wanaojua Sekenke, hali iko hivyo, tairi ziko juu kama unavyoona hapo. Watu wamekusanyika, wanashindwa jinsi ya kufanya, wanafanyaje ili waweze kuinua hiyo gari, kuangalia huko hali ya dereva chini ipoje. Hiyo ndio hozi. Angalia hozi jinsi ilivyo, hali ni mbaya kabisa. Kwa hiyo kwa wale wasafiri wanaotumia barabara hiyo wajiazali au wakae vituo vya jirani, ili kabla ya kufika hapo kupunguza hiyo jamu inakuwa kuwepo hapo mbele. Hali kama mnavyoiona hiyo ni Sekenke. Hali ya Sekenke si nzuri, ajali mbaya imetokea hivi punde. Naomba wote mnaotumia barabara hii, na kama mnanisikiliza na utapata bahati ya kufungua hii page yangu, basi ujue hali ni hivyo. Asanteni.